Utaratibu wangu Ijumaa lazima nihudhurie ibada, lakini kabla ya kuhudhuria ibada huwa na utaratibu wa kujiombea dua mwenyewe nyumbani wa kusoma Suratul Kahfi. Kwa hiyo niwaambie tu samanini na poleni kwa kuchelewa kidogo, nilikuwa kwenye jambo la kheri. Kwa sisi Waislamu tunasema ibada
Ongea kilichokuleta wewe, umeatimba.
ndio kitu cha kwanza kwenye maisha.
Hadi namuonea huruma yani. Sababu hana hiyo B5.
Ndugu zangu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania,
Mkono wa nyani hana huyu maskini. Nyumba yake B1 mtu ampiga mara tatu yake mkono wa nyani.
alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaani hesabu iliyopigwa mara tatu na asomi mkono wa nyani.
Mimi naitwa Mwijaku kwa siku ya leo
Cheki.
tusamma ismi, kwa jina naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba maarufu kama Mwijaku.
Kaungua sura siku moja tu. Sura yote imeungua. Bado utataja jina lako halisi la kuzaliwa.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kwenye dunia bwana, mheshimu mtu usomjua. Haki ya Mungu. Yaani kwenye dunia narudia tena, mheshimu mtu yote usomjua hata kama chizi, mheshimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika maisha ya duniani kuna vitu vitatu binadamu anapokufa anakutana navyo.
Ndio alomkuta huyu mpumbavu, mtu mjinga huyu, wakuja huyu. Hawa wakuja watu wa Bukavu, Kibondo hao. Unaona, anaongea ujinga baadaye aseme kilichomleta.
Anasema idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu vimekatika vitu vyake vyote vya Tumeweza kuitana tulikuwa tuna viongozi na nini, lakini leo tumeitana na mazungumzo ya mambo mawili.
Unaona? Yamekukuta safari hii. Mimi mwenyewe nilikuwa namsikiaga tu brother Masudi Masudi. Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, anaandika vikatuni tena viongozi, hajawahi kukuchora wewe bichwa kama boksi. Huyo bundi wewe, heshimu watu usiowajua wewe, viongozi.
Kwanza, jambo la kwanza nitalizungumza jambo ambalo lilitokea wiki mbili zilizopita
Mtu yuko tangu 9 Desemba nchi inapata uhuru, yupo katika ulimwengu huu, anaandika tu vikatuni viongozi.
ambalo linanihusu mimi, linanihusu na my brother from another mother, ndugu yangu, kaka yangu, sister yangu Masudi.
Wewe uogopi? Ah, wewe ongea from mazamaza, yamekukuta. Watu hawakutaki safari hii, umeatimba.
Lakini swala la pili pia nitazungumza swala ambalo linanihusu mimi, lakini linanihusu na upande wa michezo au biashara mawili
Unanitukanaga mimi neno zito sana unaongeaga mdogo wangu. Mimi sema naona sijui kuandika na kusoma, nalionaga jepesi. Kumbe watu wamelifafanua ndio ukome sasa.
Swala la kwanza kuhusu
Swali la kwanza, msikilizeni.
jambo lilikuwa limetokea kuhusu mimi na
Msikilizeni. Anazunguka tu. Yamshatimba, wasomi tayari washakukamata data. Kazi yako kunitukana mimi kaka yake ananizalilisha sana huyu bwege huyu.
kuna klipu ilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuwa nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya habari kwenda sehemu nyingine.
No ulikuwa nini? Kila mtu ana historia yake ya maisha. Oh, sijui ulikuwa nini? Kumbe Mungu ananiambia subira uvuta heli. Subira uvuta heli yamemkuta. Kanitukana mimi juzi tu ile neno. Kumbe wasomi wamelichukulia utafiti. Kumbe ni neno kubwa la hatari. Mimi sijui kuandika la kusoma nalionea watu wana comment wanacheka wanaona la.
Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, ikaona kabisa kuna
Chekeni na haya sasa. Chekeni na haya watu wanataka mkono wa nyani.
na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu, lakini sikumpata.
Hesabu zimepigwa mara 10 mkono wa nyani. Cheka sasa nayo. Mnachekaga mimi naambiwa sijui nilikuwa nini, sijui navuta sigara bwege, sijui nini. Chekeni sasa. Kuna watu hawataki kuambiwa maneno hayo. Ndio ujue watu wako kwenye elimu. Wasomi na kuheshimuni sana. Nashukuru sana wasomi kwa kufafanua changamoto za kidunia.
Nikafanya vitu ambavyo ilinijibu.
Sasa Mwijaku akaposti video hiyo na kuandika na kuheshimu Masoud Kipanya.
Unaona?
Kaka, nikuombe kitu, hebu niache ndugu yangu, hujui maisha yangu na hujui nilipotokea mpaka hapa nilipo, na kama umetumwa pia na waonya wote niacheni.
Unasikia?
Wewe wakati unajitafuta kimaisha ulifanya vingi, hadi matangazo ya pombe. Hakuna Muislamu aliyekunyoshea kidole, walikaa kimya sababu hatujui ulipitia kitu gani katika maisha yako.
Unasikia?
Instead ya kuanza kufuatilia maamuzi yangu, hebu kaa utubu dhambi zako za kufanya matangazo ya pombe na kuwashawishi mamilioni ya Watanzania kuharibu maisha yao. Mimi nakuomba uniache, hujui shida zangu, hujui nimekujaje mjini. Au unataka wote tufanye biashara haramu kama unazofanya wewe? Wengine hatuwezi kufanya biashara haramu kama wewe mzee. Usitake tuseme mambo yako hapa tukuharibie usiku huu. Mimi natafuta hela yangu ya halali mzee, sijawahi kula pesa ya haramu kama wewe. Na kaa ukijua sihitaji ushauri katika maisha yangu.
Wasomi jamani, sijui ilivyoandikwa.
Kaa utubu dhambi zako na hayo mabiashara yako ya kiharamu mzee. Laiti wa Tanzania wangejua unayoyafanya, sidhani kama kuna mtu angeketi kukaa na wewe au hata kuzungumza na wewe. Umekuwa mwiba kwa vijana kuwaharibia maisha yao, na hakuna aliyesimama na kukunyoshea kidole. Leo milioni 20 na kufanya mishipa ikusimame kama umetolewa roho kaka. Haya maisha kila mtu ana muda wake mzee. Wewe muda wako ulipita, uliamua kutangaza pombe na kujiingiza kwenye biashara yako haramu.
Mdomo.
Hakuna aliyekusema wala kukushauri.
Mdomo, yani kaka mdomo una stage yake.
So sisi tuache tuliochagua njia halali na salama kabisa kaka, chini ya ardhi ya Mola wetu.
Utakupiga sio watoto wa mjini, umeatimba.
Niache nitayasema yako yote, uje useme nimekuharibia maisha kaka yangu.
Ananizalilishaga sana huyu. Wajinga wajinga mzee wana comment wanafurahi.
Na kuonya, achana na mimi kabisa. Kama ulizoea kuwazodoa viongozi wa nchi na marais kwa kuwadhalilisha, sio mimi, sitakaa kimya. Jiheshimu, hujui nimefikaje hapa.
Kumbe anamuongelea ndo kiongozi.
Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunafuata content yetu.
Ana adabu huyo. Jitu bundi hilo bundi ili hapa bundi jamani limeibuka ghafla. Mdomo umekuponza, una mudi tena ya kidunia. Bado wengine wanakusubiria.
Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukisoma juu unaona kabisa alikuwa amenilenga mimi, lakini kwenye mazungumzo ya Mheshimiwa Rais hapo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu mimi.
Unajiona kama hapa hii dunia kuna watu. Wewe acha bwana. Heshimu watu, mheshimu mdogo kama sisi tukiitwa tunasimama, muuza dagaa anamsikiliza, muuza mchicha anamsikiliza, mwandazimu.
Kwa maandiko yangu yalikuwa sio Kwa sisi Waislamu tunasema sio kwa mtu aliyekuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye mapenzi yale anayofanya.
Maandiko yako nini Ulikajua watu watakusifia, tunatafuta contact, contact, contact imekutia jela hiyo. Contact imekutia mahakamani hiyo. Kumbe alijasoma hili nyewe mnaobigana na dismiss dismiss matasa. Kumbe alijasoma hili. Linaongea ujinga ubwege.
Nilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo.
Unataka kuongopea dunia jamii. Umeyatimba kwa kiongozi. Kipanya kiongozi, kipanya kiongozi.
Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira.
Nisikilizeni pumbavu hili.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna ba'da sabiri, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye mimi nilikuwa sina subira kwa hilo jambo.
Angalia, unamtaja Mola wa nini kwenye ujinga wako wewe? Toka mtu mjinga hiyo forena, utarudi Bukavu na wanaita malapa safari watu wampiga discount wasomi matikination nini, mkono wa nyani unatakiwa, ndio adhabu yake.
Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani niliyopita kutoka Masudi akanifanya jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masud.
Umemwita nani wewe? Watu wanakutafuta wewe, au unaweza kuwaita wewe?
He is my brother, mimi nina matani naye sana pamoja kwenye maisha yangu.
Unamatani na nani? Maneno yako ya kipumbavu.
Wakati wengine wanakutana na Mtume alikuwa anataniana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anatukumbusha, anakumbuka anataka kupata
Na sio huyo, watu wengi wanaambiaga ya maneno huyu jamaa. Sema wengine wanafaa kupiga kimya kwa sababu hawataki mambo ya mjini. Huyu mjinga sana huyu jamaa. Kuna mtu wangu mmoja alishamwambiaga maneno hayo mazito, akamtoa onyo kwenye mtandao.
za kupata kazi za kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ya Masud naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait, watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, wake zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake.
Nikirudi nitakuonyesha. Sema watu wa mjini ujue wanaonaga huyu mtu mjinga bado. Sasa leo watu ndio mmejua kama huyu mtu mjinga. Yaani huyu ni mjinga. Mimi mwenyewe simwombei mabaya. Brother msamehe tu kwa sababu hana uwezo huo, ni maskini. Sio, mnanielewa nyinyi watu wenzie? Huyu ni maskini, hana uwezo huo. Yaani brother msamehe tu.
Kwa hiyo nikawaza distance, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika.
Lakini kamfundisha dunia. Mpaka yenyewe lina akili na bichwa lake kama bundi. Naomba msamaha niliyosema. Unadhalilisha jamii.
Mbali na utani ninayefanya nao, mbali na utani ninayefanya nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti nilivyoviposti juu yake.
Alo bro, huyu bwege ananizalilishaga sana maneno mazito. Ndio maana mimi nakuaga na payuka, labda leo muone mashabiki zangu. Ajui step ya kumtania mtu au kumwambia mtu neno. Na mimi sina matani naye.
Kwa hiyo nimekuja kuomba kumtaka radhi my brother.
Silijui kwanza, sijai kukutana nalo jitu kama hili jinga jinga hili la kuja leo linaomba msamaha limezalilika.
Of course kwenye kujitambua kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambalo si litakalo, na mimi kilichotokea nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Linaongea vitu vizito. Acha mzoea kaka kunizalilisha. Unajua hilo neno ananiambiaga sana mimi. Sema jamii na watu wengi wasomi wananitumiaga ma message DM. DOTTO Magari mkomalia usema mimi naona ya dunia.
Kwa hiyo nikiona imetokea kitu tofauti na kuja kuomba pardon kama nilivyotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi kuposti vitu kama vile kuposti vitu kiumri, yani Masud anaweza
Kwa sababu hata nikimkomalia haita, lakini kawakuta wenye muda. Viongozi, viongozi, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike, viongozi waheshimike. Waheshimike, viongozi waheshimike. Hiyo bundi jitu jinga hiyo. Ah, zima TV linanimalizia umeme.